Alikuwa njiani. Bwana huyu alikuwa ni malenga mashuhuri wa zeze. Ni malenga ambaye anajulikana katika wilaya yetu ya Shinyanga. Alikuwa anacheza hizi ngoma za kwenye matanda, walikuwa wanaita. Huyu bwana alikuwa jina lake alikuwa anaitwa Shimumu au Jini Sudan. Maana ya jina hili Jini Sudan ina maana kwamba yeye alikuwa halogeki na wale wanaocheza nao nini zile ngoma. Ukimloga unasababisha yeye afanye nini? Akushinde. Na aliendelea na hali hii kipindi wakaja kucheza ngoma sehemu za Old Shinyanga na bwana mmoja anayecheza naye ngoma za zeze. Basi akawa amepatikana huyu bwana, akachukuliwa, wanaita gamboshi, siku kama mbili. Ile ngoma ikawa na hali mbaya, maana walikuwa na marehemu ndani. Basi wakaamua wafanye nini? Wabebe maiti wapeleke kuzika wapi? Nyumbani. Wakati sasa wanaandaa utaratibu wa kufuata gari, ile asubuhi ya siku ya tatu walipokuwa wanapita njiani kwenye minyaa fulani, Old Shinyanga kuna minyaa sana, akawaona, akawa amesimama akawasemesha wale wanani wachezaji ngoma wake kwamba mnaenda wapi? Walipomwangalia wakamuona, wakati wanatoka kule wameacha nini? Kuna maiti wamefanya nini? Wamefunika. Mnaenda wapi? Na wewe? Mimi nilikuwa kwenye kaya fulani ambao nilikuwa nimepelekwa na nyumba moja ya Matembe, na hapo walikuwa wameniandalia mambo mengi hapo, walikuwa wamechinja ng'ombe, ingawaje sikula kile chakula, tulishindana sana nao kwa nguvu nyingi, naona. Basi